Sana msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Inspector Mocko, Mlinzi kutoka Jela. Katika sehemu iliyopita ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Mwamba Temba na kikosi chake walikuwa wamezama ndani ya baa moja maarufu. Lengo lilikuwa ni kuchora ramani ili mwisho wa siku waje kupora pesa katika baa hiyo. Lakini baadaye ikaonekana mlipuko unatokea mahali pale na moto kuanza kuwaka. Nini hiki? Kwa taharuki Temba alikuwa amejiuliza huku akirudi nyuma kukaribia gari lao, na ndivyo alivyokuwa amefanya watu wake. Eneo hilo alikufaa tena. Walirudi ndani ya gari lao haraka sana iwezekanavyo, hali ya kuwa muda huo huo simu yake ya mkononi Chongo ikaita. Akachomoa na kutazama, akagundua ni yule yule mwamba aliyekuwa amempigia mchana. Akapokea. Unataka nini wewe jamaa? Sasa sali sala yako ya mwisho we boya. Una dakika 3 tu za kuvuta pumzi ya dunia. Dakika ya 4 kuendelea utakuwa uko mbele ya hukumu ya Mungu. Alijibiwa, sikuogopi. Sikuogopi, njoo hata sasa hivi. Alifoka Chongo, lakini tayari simu ilikuwa imeshakatwa. Hata alipokuwa amejaribu kumtafuta abadani hakuweza kumpata, namba ikawa haipatikani. Ilikuwaje, ikawaje, inakuwaje, itakuwaje? Tuende pamoja kwenye sehemu hapa ya 6 ya Inspector Mocko, Mlinzi kutoka Jela. Mtunzi Alex wa Milazo, director wenu nyuma ya mic. YouTube channel Simulizi Mix, ambao wao ndo waandaaji wa simulizi hii tamu kweli kweli kwa njia ya sauti. Android application ni SMix hapo iko pale Play Store, na huko unakuwa unapata simulizi mpaka mwisho kabisa. Sehemu ya 7, 8, 9, 10 msimu wa kwanza ndo mwisho, ziko pale tayari mpaka sasa hivi ninavyokuwa nakusimulia hapa. Kama unashindwa kuingia SMix hapo kwa namna yote ile, basi tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Utapata maelekezo ya kina jinsi ya kuingia SMix hapa au jinsi ya kupata simulizi zetu kwa haraka bila kusubiri. Tunaendelea msikilizaji. Sikilizeni, yule bwege amenitafuta tena muda huu. Kwa maneno yake inaonyesha kwamba hayuko mbali na eneo hili. Aligeuka shikaji zake na kuongea maneno hayo Chongo. Muda huo heka heka ile ya kuokoka dhidi ya ule moto bado ilikuwa inaendelea. Wapo waliokuwa wamechukua uamuzi wa kutimua mbio, kuna wengine walikuwa wanakimbilia magari yao. Mpigie, mwambie jitokeze kama ni kidume. Alifoka Temba kwa kuendesha gari kutoka marapo. Hapatikani, alijibu Chongo. Inaonyesha ni muoga sana. Sina shaka yote kwamba huyu mtu anayetufahamu kinagaubaga na ndio maana hataki kabisa kujitokeza hadharani. Aliongeza kusema Temba. Muda huu tayari umbali kadhaa kutoka mahala pale ilipo baa ile ambayo ilikuwa inazidi kuteketea. Sekunde chache baadaye, ghafla Chongo anapigwa risasi ya bega. Alipiga ukunga kwa maumivu ambayo alikuwa anayasikia, huku damu kwa wingi ikiwa inamiminika ndani ya gari. Inameni chini, alitoa amri Temba huku akiwa anaongeza mwendo kasi wa gari kutoweka mahali hapo. Baada aliweka gari kando kando mwa barabara, dhumuni la kufanya hivyo ni kutaka kujua hali kwanza ya Chongo. Basi walimzunguka wakawasha tochi ili wapate kuona vyema jeraha lake. Baadaye waliamua kumkimbiza hospitali ili kupatiwa matibabu, lakini baada ya kufika hospitali ikawa ni ngumu sana kupatiwa matibabu kwa aina ya jeraha alilokuwa nalo majeruhi huyo. Walikuwa wanahitaji kupata kibali kwanza kutoka jeshi la polisi. Walihisi pengine mtu yule kama amevamiwa na majambazi, hivyo kwa utaratibu wao italazimika wapate kwanza kibali kutoka polisi. Pingamizi hilo likazua kizaazaa mpaka pale Temba jitu la miraba minne alipokuwa ametia maguu ndani ya hospitali ile. Uso wake, umbo la mwili wake uliokuwa umejenga kimazoezi, kijasho chembamba ambacho kilikuwa kikimvuja iliweza kuwafanya wauguzi kubadili msimamo wao. Upesi upesi Chongo akapatiwa matibabu. Nje hospitali hiyo Temba alikuwa amewaita vijana wake, akaunda kikao kifupi cha dharura kumjadili mtu yule aliyekuwa anawafuatilia. Awali ya yote Temba akataka kujua kama kuna bifu lolote lile ambalo lilikuwa limeibuka wakati ule yeye ikiwa yuko jela, au kuna ubaya ambao alikuwa amemtenda mtu kiasi cha kuamua kuwawinda kwa kutumia mtutu wa bunduki. Hakuna, isipokuwa nina wazo. Mmoja akasema, wazo gani hilo? Akauliza na Temba. Wazo langu, tujichunguze kwanza sisi kwa sisi, nafikiri hii ndo mbinu nzuri ya kuweza kumkamata huyu mchizi. Akajibu, unahisi kwamba kuna usaliti, si ndio? Aliuliza tena Temba. Ya, kwa sababu inaonyesha kwamba jamaa anajua kila kitu chetu, mipango yetu, viongozi wetu kwa ujumla, kila kitu anakijua. Na ndio maana amefika kwenye eneo la tukio haraka sana iwezekanavyo. Amefanya alichokuwa amekidhamiria, alijibu jamaa. Ni maelezo ambayo Temba alikuwa ameyapokea kwa moyo mkunjufu. Akilini kubana hicho kitu kama kisiwa kutoka jamaa huyo. Mwafaka ukawa umepatikana na nadhiri ikawekwa hadharani kwa yeyote ule atakayekuwa amebainika, basi hukumu yake itakuwa ni kifo. Tena kifo kile cha mateso. Hakuweza kuzungumzia hilo tena. Moto umeibuka tena. Oh my God, yule mpuuzi amerejea upya. Wakati Temba na vijana wake wakiwa wanaumiza vichwa namna ya kuweza kukabiliana na adui aliyekuwa amejitokeza katikati yao, usiku huo kuteketea kwa baa ile kubwa na maarufu jijini Dar es Salaam ilisambaa kwa kasi sana. Hatimaye Inspector Felix alipokea habari hiyo ya moto.
Alilaani sana kitendo hicho. Punde si punde alipokea simu kutoka mkuu wake. Ndio mkuu, alisema. Nafikiri unajua kinachoendelea hivi sasa eh? Akasema IGP Mabeo kwa akiwa na hema haraka haraka. Naam, najua. Huyu mpuuzi amerejea na hakuna kiashiria chochote kile anachokiacha. Lakini licha ya kuto kuacha kiashiria inatosha kubaini kwamba ni yeye. Mwezi mzima umepita, hali ya jiji ilikuwa imekuwa shwari. Sasa amerejea, najua lazima atakuwa amejipanga ipasavyo. Na kuhusu wazalendo nilifanyia kazi. Kwa hiyo japo kulikuwa kuna pingamizi, ila hiyo kwangu sio tatizo. Tarajia kuungana naye kwenye majukumu mapya. Hii itakuwa ni amri na sio ombi, alisema IGP Mabeo. Inspector Felix alisifu juhudi zake, akawa tayari kupokea ugeni kutoka kwa mtu yule. Huku moyoni mwake akawa ni mwenye furaha, kwani aliamini kupitia yule mtu ataweza kujifunza mambo mengi sana, hasa mbinu za kijasusi. Kesho yake IGP Mabeo alikuwa amepanga kurudi nyumbani kwa mzee London ili kumshtua bwana yule ambaye alikuwa anatakiwa aanze majukumu kama ilivyokuwa imekwisha kuambia hapo awali. Wakati IGP Mabeo akiwa anafikiria swala hilo, kwingineko Adriano alikuwa akikunja nguo zake kwenye begi lake. Pindi zoezi hilo likiwa linaendelea, ghafla mzee London akaingia chumbani humo akiwa na dhumuni lake la kutaka kusikiliza msimamo wake ni upi. Bado ni ule ule wa kuondoka nchini au amebadili nia. Lakini baada ya kumkuta Adriano yupo kwenye maandalizi, akajua fika jamaa msimamo wake ni ule ule. Ni kweli unataka kuondoka? Alimuuliza kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa unyonge ndani yake. Mzee huyo hakupenda Adriano aondoke. Hata hivyo swali lake halikujibiwa kabisa. Adriano alikuwa busy kupanga nguo zake. Na kuuliza wewe, aliongeza kusema mzee London. Inakuwaje unauliza makalio ya mbuzi yako wapi wakati umeshika mkia wake? Naondoka, alijibu Adriano. Unakwenda wapi sasa? Kumbuka upo huru kwa sababu maalumu. Bila hili dili la kumlinda binti yangu mpaka sasa hivi ungelikuwa bado uko gerezani unakula tu ugali wa kengele. Aliongeza kusema mzee London. Maneno hayo ni kama alikuwa amemchefua Adriano. Ghafla akasitisha zoezi hilo na kugeuka nyuma. Alikambuka alikuwa amesimama mzee London, akamtazama kwa jicho la uchu na kusema, ni bora nile ugali kwa kengele kuliko kutia nguvu zangu kutumikia jeshi la nchi hii, alijibu Adriano. Lakini uko hapo kwa ajili ya binti yangu na sio hii nchi, alisema London. Adriano hakutia neno. Muda huo huo Beyonce akaingia humo ndani. Anashuhudia Adriano alivyokuwa anajiandaa kwa safari, lakini pia alishangaa kukuta vuta ni kuvute. Kuna nini kinachoendelea baba? Akauliza kwa mashaka makubwa Beyonce. Mlinzi wako anaondoka, alijibiwa. Kwa sababu gani? Ina maana bado unamlazimisha afanye kile asichokitaka? Aliuliza kwa mara nyingine tena, huku mapigo ya moyo wake akiwa yanamwenda mbio mbio. La hasha, alikataa mzee London. Sasa kumbe nini? Beyonce binti yangu hata mimi sijui. Hadi imekuwa ghafla tu yani, alisema mzee London na kutoka ndani ya chumba hicho akiwa mwingi wa hasira. Chumbani walibaki watu wawili tu, Beyonce na Adriano. Mlinzi mwenye maski. Kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa upole na unyenyekevu ndani yake, Beyonce akamwambia Adriano, sikia, sipo hapa kukuzuia kwamba usiondoke. Hapana, ila nahitaji kujua ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uchukue maamuzi magumu ya kuondoka. Je, baba amegoma kukupa pesa zako? Je, umechoka kuifanya kazi? Kama ni pesa, sidhani kama eti itakuwa ni tatizo mbele ya mzee London. Kwani yupo tayari kutumia kiasi chochote kile cha pesa mbele ya binti yake mpendwa. Hivyo kama ameanza kusuasua kuonyesha malipo, niambie tu ili jambo ni jepesi sana kama uji wa mgonjwa. Na kama umechoka kufanya kazi, tafadhali jitahidi basi yatizame maisha yangu mimi. Nimezungukwa na maadui wengi sana, ila uwepo wako ni kama vile maadui amelala. Lakini najua kwamba siku ambayo watajua kama umeondoka, watarudi na kuniua. Kwa hiyo hebu yabebe basi maisha yangu. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu mimi. Bado nakuhitaji. Beyonce alia kwa kwikwi baada ya kueleza kwa hisia jinsi gani Adriano alivyokuwa ni mtu muhimu sana upande wake. Kilio cha binti huyo kilimfanya mwamba akashusha pumzi. Alisitisha zoezi la kupanga vitu vyake ndani ya begi lake, hata kubadili pia wazo la kuondoka mapema hivyo, ingawaje aliona muda aliokuwa amekaa nchini ni mrefu mno. Ameishi kwa kujificha sura yake, hata kujiita jina ambalo sio maarufu sana, japo ni jina lake halisi. Hivyo alikuwa amefikiria kuondoka, isipokuwa sasa alikuwa anahitaji kuwajua maadui zake Beyonce, afunge mahesabu ili akiondoka asiache nunguniko moyoni mwa binti huyo. Hakuna namna, lazima niwatafute wambweha. Na ili iwe kazi rahisi kuweza kuwapata, itabidi niungane na askari kama wanavyotamani. Naam, kazi nitaifanya kwa uhuru zaidi. Mambo hayo. Ni nini kilichoendelea msikilizaji? Usivunjike moyo, ndo kwanza tunaanza sehemu ya 6. Mtaalamu Moko mwite Adriano amekubali kuungana na askari ili kuwatafuta watu wabaya wa Beyonce, awamalize kabisa. Kisha wamaliza ndipo yeye aweze kuondoka zake bila kuacha manunguniko nyuma. Hata hivyo sitabadili huu muonekano. Hoja yangu itoka na mashiko mbele yao, kwa maana wanahitaji mimi kuliko mimi ninavyokuwa na wahitaji wao. Akaendelea kusema Adriano. Aliweka utuo na kufunga zipu ya begi lake. Muda huo mzee London anarudi chumbani, mkononi akiwa amebeba briefcase. Akaweka kitandani kama amefungua ni noti za shilingi 10,000 10,000 ndizo ambazo zilionekana humo ndani ya briefcase ile.
Hiki ni kiasi chako ambacho umekitumikia tangu usaini mkataba mpya. Nadhani hatuna deni mimi na wewe. Kwa hiyo nikutakie kila la heri kwa uendako, alisema mzee London na kuifunga briefcase ile yenye mamilioni ya pesa. Hakuwa na la ziada, alitoka chumbani akiwa ni mwenye mwingi wa unyonge. Hatua tatu tu alizokuwa amepiga, ghafla akasikia sauti ya Adriano ikimuita. Alisimama na kugeuka nyuma. Hata hivyo Adriano hakutia neno lolote ile mpaka pale mzee London alipokuwa amemkaribia kwa mara nyingine tena. Unasemaje? Alimuuliza. Nimebadili maamuzi yangu, alijibu Adriano. Kivipi? Akauliza tena mzee London huku kimoyomoyo asiamini kile alichokuwa anakisikia kutoka kwake Adriano. Nahitaji kumaliza maadui yanayonyima furaha binti yako. Pindi kazi itakapomalizika nitaondoka, alijibu. Na punde si punde Adriano akakumbuka kwamba endapo kama Adriano atatakiwa kuendelea kuwepo hapa nchini, basi itamlazimu kukubali kuungana na jeshi la polisi. Na kama hatakuwa tayari, basi upo uwezo mkubwa IGP Mabeo kumfanyia unyama kama ule aliyomfanyia Andrea miaka kadhaa iliyopita. Sawa, lakini itakuwaje kwa Kamanda Mabeo ambaye anahitaji ushirikiano wako? Alimuuliza kwa kumtega ili tu asikie jibu atakalokuwa ametoka kwake. Ili zoezi langu liende vyema na nilimalizike kwa mapema, sina budi kukubali kile ambacho nilichokihitaji wao, alijibu. Kwa maana kwamba uko tayari kutumikia jeshi la polisi? Ya, alisisitiza Adriano. Ikiwa usiku huo huo kabla hapajapambazuka, ndani ya ile wodi aliyolazwa Chongo, muuguzi mmoja wa hospitali ile anaingia na kumkuta daktari akiwa amemkamatia chupa ndogo ya sumu huku mkono mmoja ukiwa umekamatia sindano. Mungu wangu, nini unataka kufanya wewe? Aliuliza muuguzi huyo huku akiwa ameshtushwa na kile ambacho alikuwa amekutana nacho kwa mfanyakazi mwenzake. Hata hivyo hakujibiwa swali lake. Muuguzi akamchoma Chongo sindano ile iliyokuwa imejaa sumu, akasukuma kisha kama ichomoa. Muuguzi huyu aliyekuwa amefumania jambo hilo tata aliogopa sana. Alitoka mbio mbio akaenda kuwaita wenzake huku akiwa ameshawaelezea kile ambacho kilikuwa kimeendelea mle wodini. Upesi wanajikusanya na kuelekea kule wodi iliko, wanazama mpaka ndani, lakini hawakumkuta yule daktari aliyekuwa amedhaniwa, ila alikuta mavazi yakiwa yametelekezwa. Walipokuwa wamemtazama Chongo pale kitandani, wakagundua ameshapoteza maisha. Shift ya leo tupo sita tu na sote tumetimia. Huyu aliyejifanya ni daktari kwa dhumuni la kufanya mauaji ametokea wapi? Alifoka mmoja wa madaktari wa hospitali hiyo. Malumbano hayana nafasi tena upande wetu, isipokuwa inatakiwa iandaliwe ripoti bandia kwa ajili ya kuzima hili so iliyotokea. La sivyo patakuwa patoshi hapa kesho atakapokuja wale wahuni. Mzozo mkubwa ulitokea. Walishindwa lawama wamtwishe nani. Mwisho wote akakubali kutokea kwa uzembe, na hivyo ili mambo yasiwe mengi ilibidi iandaliwe ripoti bandia kuhusu kifo cha Chongo. Je, nani aliyemuua? Kesho yake asubuhi kama kawaida, kikosi cha jeshi la polisi, timu maalum kwa ajili ya upelelezi, kinafika kwenye baa ile iliyokuwa imeteketea kwa moto usiku wa jana. Dhumuni la kufika ni kuona kama wataweza kupata dodosa zozote za kumtambua mhusika ni yule yule au ni mtu mwingine anayetembelea upepo wa yule ambaye alikuwa ameanzisha vita dhidi yao. Maelezo yote kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi wa baa hiyo waliyapata kwa kuyanakili ipasavyo. Hakukuwa na kifo chochote kile wala majeruhi kwa mujibu wa wamiliki wa hiyo baa. Lakini pia jeshi la zimamoto liliwahi kufika eneo la tukio. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba mhusika mbinu zake zimegonga mwamba. Baada ya kupokea maelezo hayo, kamanda ambaye alikuwa ameongoza kikosi hicho akasema maneno hayo. Je, unaweza kutupatia hiyo memory card ili niweze kuichunguza video mwanzo mpaka mwisho kilichokuwa kimerekodiwa? Ya, bila shaka yote ile. Alipokea kamanda huyo baada ya kukabidhiwa, akaondoka nayo safari moja kwa moja mpaka ofisini ambako huko alichomeka kwenye laptop yake kisha akawa ameanza kuifungua video ile iliyokuwa imenaswa kwa CCTV. Alitazama hatua kwa hatua huku akiwa ni mwenye utulivu sana. Alichokuja kuzingatia ni mandhari ya nje. Aliona namna watu wake kwa waume walivyokuwa wanazidi kumiminika kula bata kwenye baa ile saa muda mfupi kabla ya kuwaka moto. Punde si punde kuna gari ambayo aliiona, akasimamisha video ile na kuivuta kwa ukaribu zaidi kisha akawa ameicheza kwa mara nyingine tena. Mlango wa gari ile ulifunguliwa, kuna mtu ambaye aliteremka kisha ile gari ikawa imeondoka. Wakati huo huo yule mtu alionekanika kutazama kila upande, kulia na kushoto, mbele na nyuma, kana kwamba anatizama usalama wake. Alipokuwa amejihakikishia yupo salama, alijichanganya na watu wale ambao walikuwa wamekuja kula bata kwenye ule ukumbi wa starehe. Baada hapo hakuna kingine ambacho alichokiambulia kwenye hiyo video. Ikabidi arudishe nyuma kipindi kile ambacho mtu yule alikuwa anamtilia mashaka alipokuwa akiteremka kwenye gari. Hapo umakini uliongezeka, ambapo alikuwa amekuja kubaini aina ya gari ambayo ilikuwa imemshusha yule mtu. Ni gari ambalo liliwahi kumilikiwa na mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Ndeka Kibetile. Aliwahi kuwa ni daktari mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili, lakini kwa wakati huo sio mwajiliwa wa hospitali yoyote ile, aidha kituo chochote kile cha afya ndani na nje ya nchi.
Kuna kitu hapa sio bure. Akajikuta akiwa anaropoka baada ya kuiona gari ile. Kwa rekodi za hivi karibuni jiji zima, Daktari Ndeka ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anamiliki gari lile. Hakuna mtu mwingine yeyote kwa sababu ya gharama kubwa ya kununua ile gari. Miaka mingi sana imepita sasa, hakuna ilipoonekana tangu pale Dr. Ndeka akumbana na misukosuko, lakini leo anapata kuliona kwa mara nyingine tena. Kuna nini kamanda? Je, umeshagundua kitu chochote kile? Akaulizwa askari huyu ambaye yupo makini kuitazama video ile ya CCTV. Dr. Ndeka, unamkumbuka? Aliuliza na yeye. Ya, kama mitaa haiwezi kabisa kumsahau huyu mtu. Imekuwaje, mbona leo umemkumbuka? Subiri. Je, umewahi kuona usafiri wake? Ya, naujua vyema kabisa ile ndinga yake ile. Popote pale ilipopita itagundulika tu, ilikuwa ni gari yenye unyama mwingi sana. Tangu hapo tena kuibuka kwa mara nyingine tena, nadhani hakuna aliyeliona gari lake tena, si ndio? Naam, sahihi kabisa. Basi kwenye hii video iliyonaswa kwenye CCTV kamera, gari limeonekanika na inaonekanika kuna mtu ameteremka. Huyu mtu kwa vyote vile ndiye aliyekuwa amesababisha kile kilichotokea kwenye leba. Unahisi nini? Sidhani kama eti kuna mkono wake. Huyu mtu kwa sasa hivi hana maajabu. Amekwisha. Baadhi ya viungo vyake havina ushirikiano na hata pesa hana. Kimsingi ameharibika kisaikolojia. Anaishi wapi kwa sasa? Mara mwisho nasikia tetesi kwamba anaishi Kimanzichana huko. Amegeuka kuwa mlevi mbwa. Analewa tu pombe chafu chafu, wanzuki, gongo na mbege. Amekwisha. Maisha ameshakosea, kwa hiyo sidhani kabisa kama ana uwezo wa kuweza kumiliki tena gari la gharama kama lile. Yote 9, 10 lazima tutende tukamuone. Maelezo yako lazima kunifanya niwaze jambo ambalo linaweza kutupa mwangaza kwenye hili swala la kumtafuta huyo kirusi. Jioni ya leo twenzetu. Hakuna shaka, kamanda huyo hakuwa na haja ya kuendelea kutazama video ile. Alichofikiria ni kwenda kumtembelea Mzee Ndeka kwa lengo maalum ili kujua kama anahusika na chochote kwa hayo yanayotokea. Upande wa pili, IGP Mabeyo anafika nyumbani kwa Mzee Londo. Ni safari alikuwa peke yake. Hatua tatu alipokuwa amepiga Adriano akatokea mbele yake. Nadhani najua fika nilichokuwa nimekifuata ni jibu tu ambalo ni ndio, alisema Inspector Mabeyo huku akiwa anaachia tabasamu bandia. Ndio, niko tayari, alijibu Adriano. Jambo hili likamfurahisha sana Mabeyo, akacheka kidogo huku moyoni mwake akijisifu kwa kushinda kipingamizi. Na sasa alikuwa ameamini kwa mara nyingine tena anaenda kuibuka bingwa, kwani kupitia mtu huyu ambaye ni hatari na shupavu akajua fika hakuna kitakachowafanya washindwe kumkamata muovu yoyote yule atakayejitokeza. Akaenda mbali zaidi kufikiria jukumu nambari moja ambalo wataanza nalo ni kumtafuta mtu aliyeibuka siku za usoni, mtu ambaye anaua askari na kuchoma moto vitovu mbalimbali vya uchumi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bana we. Haya, miangu macho. Siku tena mnamtafuta ndo mnayeungana naye. Hongera sana. Umefanya jambo la msingi sana, lakini hutofanya kazi kwa kujitolea bali utapokea mshahara kama kawaida. Yapo mengi ya kuzungumza na wewe. Vijana wangu watakuja kukuchukua na kukuleta ofisini ili mara moja uanze kazi. Karibu dimbani kijana, aliongeza kusema IGP Mabeyo, usoni akiwa mwingi wa tabasamu. Aliondoka zake akiwa ndani ya gari lake, siti ya nyuma tayari alikuwa ameshampa amri dereva wake aendeshe gari. Alimpigia simu Kamanda Felix na kumpa habari hiyo ambayo wao waliona ni habari njema mno kufanya kazi na mtu huyo. Moko, muuaji mwenye tabasamu, binadamu aliyewahi kutikisa jiji kwa matukio yake ya kutatanisha. Kwingineko mambo yalikuwa si mambo baada ya Temba kupokea taarifa ya kifo cha nyoka wake. Kijana Chongo ni mtu muhimu sana kwenye kazi zake za uhalifu, hivyo kufa kwake hakujaacha mwanya tu bali ilikuwa ni pengo. Hali ya simanzi ilitanda mioyoni mwao. Ni watu wenye mioyo migumu, lakini kwa pigo hilo kila mmoja aliweza kubwaga machozi. Katika mvua kali ambayo mchana wa siku hiyo ilikuwa ikinyesha kwa hasira, walimzika Chongo huku mazishi yake yakihudhuriwa na watu wachache tu, na wote walikuwa ni wahuni kutoka sehemu mbalimbali, hata wale ambao hawakuwa miongoni mwa kundi hilo. Baada ya mazishi ikawa kidogo yamefunguliwa hapo hapo makaburini. Temba aliunguruma kwa majonzi huku machozi yake akiwa anasombwa na maji ya mvua ambayo ilikuwa ikimnyeshea. Hili ni pigo sana upande wetu. Na kama mlivyosema hakuna kundi lolote ambalo tunabifu nalo. Kwa maana hiyo basi, kwa akili ya kawaida tu ni wazi jeshi la polisi ndilo ambalo limejilipua na kupambana na sisi. Hii ni vita wazee. Kama tutaendelea kuwa wanyonge kiasi hiki, basi tutegemee kupukutika mmoja baada ya mwingine. Sasa basi nini kifanyike?
Inatulazimu na sisi kutia maguu yetu kwenye huu mkakati. Hii haina haja ya kuogopa tena, itakuwa ni kumsaliti ndugu yetu ambaye amemtanguliza mbele za Mungu. Kwa hiyo inabidi tupambane nao man to man, jino kwa jino, mwendo ni ule ule, msimamo ni ule ule. Ukiona kuna askari ametia maguu mtaani kwetu, maliza. Ingawaje akili na maarifa makubwa yanatakiwa kuweza kuchukuliwa kwa ukubwa zaidi. Sawa sawa? Ndio. Walitikia kwa pamoja. Temba alikaa kimya kwanza kwa muda mfupi, alafu akaendelea kusema, Mr. Kidasa, huyu mtu hamwezi kumtambua, lakini leo nitawajuza. Anauza silaha. Kwa hiyo muda wote ule kuanzia sasa hivi nitaenda kuona naye ili atuuzie silaha. Hii ndio itakuwa mbinu mbadala ya kuweza kuangamiza wapumbavu. Muuni waogopi vita. Tutahakikisha tunakula nao sahani moja, sawa sawa? Ndio, wakaitikia kwa mara nyingine tena wahuni hao. Walinyanyua silaha zao juu ambazo zilikuwa ni vidungu na mapanga. Temba kaongeza kusema, kauli yetu mbiu ni hakuna kurudi nyuma. Kata funua. Yote ilikuwa ni mikakati ya namna ambavyo wataweza kukabiliana na jeshi la polisi. Temba na vijana wenzake waliamini aliyefanya unyama kwa mwenzake ni mmoja kati ya askari na sio mtu mwingine. Kwa hiyo basi askari mwingine yote yule atakayejitokeza mtaani kwao, huyo atakuwa ni halali yao. Walijua lazima atajitokeza tu. Inspector Felix upande wake anateremka kwenye gari aina ya V8 nje kidogo ya ofisi ya IGP Mabeo. Mlango wa gari hiyo unafunguliwa na mmoja ya askari, anateremka Adriano akiongozwa na Kamanda Felix kuingia ofisini. Alipofika akakaribishwa kwenye kiti, naye akaketi kibabe na kuandika 4. Alikaa kibosi. Bana. Karibu sana kamanda, ajihisi huko kwenye mikono salama. Kwa wakati huu sisi ni kitu kimoja. Hivyo kama kuna tofauti ambazo zitojitokeza basi tuziweke kando ili tufanye kazi kwa pamoja kwenye hali ya moyo mmoja. Jina langu naitwa Mabeo, ni IGP. Huyu pembeni anaitwa Felix, ni kamanda ambaye utashirikiana naye katika misheni yetu na ya kutokomeza magenge ya kihalifu. Aidha kila muovu anayeishi ndani ya jiji. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini umechaguliwa wewe. Isitoshe umepewa jukumu la kuungana na jeshi la polisi hadi ya kwamba wewe sio polisi. Jibu ni kwamba nilipenda kazi yako, hasa namna jinsi ambavyo unavyopambana na maadui. Hivyo uwezo wako kwanza ndio kipaumbele. Jibu la pili kuhusu askari. Kwa jinsi nilipokuwa nimetazama bonde lako nikajua fika utakuwa ni askari na ndio maana unafanya kazi ya ulinzi. Kumbuka mlinzi naye ni askari vile vile. Unapata mafunzo yote ya kikamanda. Kwa hiyo haina haja ya kuweza kuumiza kichwa kwa maswali yasiyokuwa na umuhimu. Tutazame kipaumbele ambacho kipo mbele yetu kwa sasa hivi, ambacho ni kupambana na kuwatokomeza wahalifu wanaoibuka kwenye nyakati tofauti tofauti. Sasa basi, wewe unaitwa nani? Aliposema hayo alihitimisha maelezo yake na akihitaji kumjua jina. Naitwa Adriano, alijibu. Tunaweza kukutambua japo kwa sura? Felix akaongeza swali, wakati huo IGP Mabeo akatikisa kichwa ishara ya kuunga mkono swali hilo. Hapana, alijibu kwa ufupi Adriano. Kwa nini? Safari aliyekuwa ameuliza alikuwa ni IGP Mabeo. Kwa sababu sitaki kujionyesha mbele ya watu. Nina sababu maalum ambayo mtakuja kuzijua hapo baadaye, lakini kwa wakati huu hebu tukipe kipaumbele kitu ambacho kipo mbele yetu. Aliwajibu. Jibu hilo likawa limewafanya Mabeo na Felix kutazamana. Hawakuwa na budi kukubaliana na maamuzi yake. Siku hiyo kulikuwa kuna pambano la ngumi, pambano ambalo lilikuwa limekusanya wapiganaji mbalimbali kutoka nchini, huku pambano kuu likiwa ni bondia kutoka nchini Uturuki na Tanzania. Ni pambano la kukata na shoka lilikuwa limepigwa promo kwa nguvu zote kuhamasisha watu walitazame, nayo ikajenga hali ya shauku kwa watu wengi. Ikawa kila mtu alikuwa anatamani muda ufike ili waone namna wanaume watakavyokuwa wakipapatuana ulingoni kugombea mkanda wa WBF, pambano la raundi 10. Safari itabidi ianzie huko. Najua yule kilusi lazima tu atafika huko kutaka kufanya balaa, kwa maana anapenda penye mkusanyiko wa watu wengi. Alisema JP Mabeo akiwa analenga ule ulingo ambapo kutafanyika mapambano. Lakini mkuu, kwa nini lisingefutwa hilo pambano? Kwa hiyo licha kutangaza hali ya hatari ikitakiwa kumbi zote za starehe kufungwa, marufuku ya mikusanyiko ya watu wengi, ila bado pambano litafanyika. Alijaji Inspector Felix akishangazwa na uwepo wa pambano lile ambalo kivyovyote vile lazima litakusanya watu wengi sana. Felix, kumbuka wameweka pesa nyingi sana kwenye maandalizi yao, na ndio maana imelazimika kutuma kikosi kazi kwa ajili ya ulinzi. Hili ni jukumu letu pia kama jeshi la polisi kusema kwamba eti tuvunje ili pambano inaweza pia ikavunja CV yangu ambayo naipambania kwa kitambo kirefu sana.
Ongezeko la huyu bwana ni chachu. Mtakwenda kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuzidi kudumisha ulinzi. Jambo la pili ni kumvizia huyu kirusi kivyovyote vile atafika tu eneo la tukio. Mabeo alimjibu Inspector Felix ambaye alikuwa akionekanika kuhofia usalama wa raia watakaokuwa wamefurika kutazama pambano lile la ngumi ambalo litawakutanisha Jordani Michael kutoka nchini Uturuki na Antonio Jackson kutoka nchini Tanzania. Waliuita usiku wa ulingo wa moto. Ni ndani ya maskani ya mzee Ndeka. Maskani hii ilikuwa imejaa miti mirefu iliyokuwa imeoza upepo mwanana na ubaridi wa kwa mbali. Kwenye matawi kadha wa kadha ya miti hii zilikuwa zimetundikwa chupa za pombe ambazo zilikuwa zikibembea kwenye kamba. Kwa mbali ulisikika mziki wa rege, pia fukuto la harufu ya moshi wa bangi nao pia ulikuwa umeshika hatamu. Ndio hapa? Ndio kamanda. Hii ni maskani yake. Anaishi dampo kabisa ise. Tazama kwenye matawi ni chupa za pombe tu ndizo ambazo zinazobembea. Haya sio mazingira ya kuishi mtu mwenye akili timamu. Kweli maisha yana mwenyewe. Kutoka kumiliki gari zuri, nyumba nzuri, mpaka sasa hivi anaishi chaka. Aise, ni hatari sana. Unaweza kuambulia kitu kutoka kwake. Ngoja tujaribu. Ikishindikana tutazama mbinu nyingine mbadala. Ni askari wale wawili ambao waliamua kufunga safari mpaka maskani ya Mzee Ndeka. Lengo la ujio wao ni kutaka kujua kuhusu gari lake ambalo limeonekanika kwenye video iliyokuwa imenaswa na CCTV kamera, ikimshusha mtu ambaye alikuwa ameamini kwamba ndiye alikuwa amechoma moto baile. Haitoshi, wakafikiria mtu yule yule atakuwa ndiye anayehusika na matukio yote ya uhalifu yanayokuwa yanatokea ndani ya Dar es Salaam. Imani yao kwa Mzee Ndeka, mzee aliyewahi kuwa daktari mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili hapo kabla, walimkuta akiwa amelala usingizi mzito huku pembeni yake kukiwa na chupa kadhaa za pombe kali. Kamanda mmoja alipokuwa ametaka kumwamsha mwenzake akamkataza, akamwambia kabla ya yote afungue kwanza begi lake chakavu ili watazame kilichomo. Haraka alifanya hivyo, ambapo ndani ya begi hilo alikuwa amekuta vitabu mbalimbali na picha zake kadhaa ambazo alizipiga akiwa na familia yake. Waliendelea kupekua, hatimaye ghafla waliona picha ya bilionea Andrea mwenda wazimu ambaye hajulikani kwa sasa hivi yuko wapi. Bana. Kwa nini wakute picha ya Andrea kwa mzee Ndeka? Bado tupo ndani ya sehemu ya msikilizaji ya 6, bila shaka tunaendelea kupata burudani ya kufa mtu. Ndani ya S-Mix hapo sehemu ya 7 inapatikana msikilizaji, na ya 6 bado haijaisha. Hebu tuendelee kidogo kabla ya kufika mwisho na tamati ya sehemu ya 6. Tunaendelea. Hii picha imefikaje kwa huyo mtu? Hili ndio hata mimi pia nilikuwa najiuliza bila hata kupata majibu. Nazidi kupata majibu kwa maswali yangu. Japi ya kamanda. Tuendelee kwanza kuchunguza vitu vingine, huenda tukapata majibu zaidi juu ya maswali yako. Sawa. Hata hivyo hakuna kingine mbadala, naona tu picha zake na familia yake tu. Oh, kuna picha nyingine hapa. Hii ina watu wanne. Hapa namuona Mzee Ndeka, enzi ujana wake bila shaka, na kuna huyu mwingine inatia shaka zaidi. Hata nicho nikueleze vipi ili uweze kunielewa vyema. Hebu shika. Iangalie na wewe hapa. Nadhani unaweza kuwa na wazo tofauti na wazo langu. Huyu kweli ni yeye Mzee Chaka. Ila huyu hapa pembeni naye pia nikimtizama kwa utulivu inakuja sura ya Andrea hivi. Basi ndicho ambacho mimi kilikuwa kinanijia kichwani katika fikra zangu. Vipi hao watoto? Wanafanana sana. Bila shaka ni mapacha. Ndio ni mapacha. Nikimtazama vyema naona kabisa sura ya Andrea kwa mara nyingine tena. Ewa, mpaka hapa jibu limepatikana sasa kamanda. Kwa akili ya kawaida tu Mzee Ndeka anafahamiana na familia yake na Andrea kuanzia baba yake. Lakini pia habari nisiyokuwa na shaka nazo, Andrea ana pacha wake. Zaidi ya yote, hata mauaji ambayo alikuwa akifanyika miaka ya nyuma, pacha wake ndiye ambaye alikuwa akiyafanya, ikiwa ni kisasi cha ubaya uliowahi kutendeka kwa wazazi wao. Baba yao alikuwa ni tajiri mkubwa sana hapa nchini. Alivuma kwa muda mfupi tu akawa ameaga dunia. Inasemekana marafiki zake ndio ambao walikuwa wamemuua. Oya, huyu mtu alikuwa hafai. Alishindikana kabisa kukamatika. Alikuwa na mtandao mkubwa, sio mchezo. Kuanzia hospitali serikalini IT mpaka baadhi ya askari alikula nao njama kuhakikisha kwamba anakuwa salama mpaka mwisho wa kisasi chake. Moja ya maajabu aliyokuwa nayo ni kudanganya kifo. Kivipi bwana? Swali simple tu ambalo nitegemea utaniuliza, lakini jibu sina, ila iko wazi kwamba yule jamaa aliwahi kudanganya kifo ajabu, mamia ya watu wakahudhuria mazishi yake. Jeshi la polisi chini ya uongozi wa Makalinga likiamini kwamba ule ndio ulikuwa mwisho wake, jiji litakuwa salama. Cha ajabu, siku kadhaa baadaye mwamba si akaibuka tena. Sasa heka heka ikawa imeanza upya.
Alipomaliza kazi akatoweka. Hata hivyo akaja kuibuka nchini Zimbabwe tena gereza la Chikurubi, moja ya magereza hatari zaidi barani Afrika. Sikumbuki nini ambacho kilichotokea huko, huwezi amini. Licha ya uhatari wa ile gereza, huku sifa yake kubwa ikiwa ni ulinzi, lakini jamaa akatoroka. Akaleta tena patashika hapa mjini. Askari wakawa hawalali, wakilala hulala wima kama dhakali ya punda. Hafai yule jamaa. Kwa wakati ule ilibakia kidogo ndoto yangu ya kuwa askari ikufie. Ila baada ya kupata uhakika kwamba amemaliza misheni yake hivyo hatorejea tena, nikawa na matumaini. Kwa majina alijiita Moko au muuaji mwenye tabasamu. Yaani anakuwa huko akiwa anafurahia namna jinsi roho yako inavyokuwa inawacha mwili. Unajua kwa nini nimekupa historia fupi kuhusu hii familia? Ni kwa sababu nahisi yale aliyowahi kuyafanya kaka mtu, basi mdogo mtu naye anapita mule mule. Amini maneno yangu kamanda, kwa maana visa na aina ya mauaji yanayotokea yanafanana, ila huyu mpuuzi kwa mara hii naona kabisa ni moto wa kuotea mbali. Inawezekana vipi? Yaani mwenda wazimu alipe kisasi kwa kipi? Sikia kamanda, siku zote sifa ya kichani kufikiria jalala tu ili akajipatie chakula kilichotupwa. Kwa hiyo yote uliyoyaongea ni mambo ambayo sikuwa nikiyafahamu sana, ila kuhusu ile la kulipa kisasi hapana. Nimekataa. Sasa kipi unachokiwaza wewe? Na hisi huyu mzee anahusika kwenye mchongo hapa. Kumbuka alikuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana. Hivyo hapana bwana, kabla hujamaliza kusema kamanda, nimeshajua unataka kusema nini. Usiutese ubongo wako kufikiria vitu batili. Mzee Ndeka hakuna alichobaki nacho. Baada ya sokomoko lake serikali kamfilisi, ilimwachia gari lake tu peke yake ambalo nalo pia walijua kwamba hatuweza kulihudumia. Lakini pesa zake, baadhi ya mali zake nyingine zote zimewekwa chini ya serikali. Hakuna alichoambulia zaidi ya ule mkoko wa Kinyamwezi. Na ndio maana amedata. Kwa hiyo kuhisi labda kwamba Mzee Ndeka kuna mtu au watu ambao anawatumia kufanya haya mabalaa, siwezi kabisa kubaliana na wewe. Kwa kuwa hana pesa ya kuweza kuwalipa, ila ninachoweza kushauri ni kujua wapi alipo mwenda wazimu Andrea. Waliteta mengi sana makamanda wawili waliokuwa wametia maguu kwenye maskani ya Mzee Ndeka. Maswali kadha wa kadha walikuwa wanajiuliza na kuulizana baada ya kupekua begi chakavu la mzee huyo na kukuta baadhi ya picha za Andrea akiwa mtu mzima na hata zile za utotoni enza uhai wa Mr. Dominic. Baada ya mazungumzo marefu, hatimaye walikuwa wamemwamsha Mzee Ndeka kwa ajili ya kupata maneno mawili matatu kuhusu suala la ukaribu wake na Andrea. Mnamo saa 12 wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam macho na masikio yao yalikuwa yako huko ulingoni. Mabanda umiza yalijaa watu, television na redio kupitia vipindi vya michezo vilikuwa vinagusa mpambano ule mkubwa uliokuwa umepachikwa jina la usiku wa ulingo wa moto. Tayari ukumbi ulikuwa umejaa na mapambano ya utangulizi yalikuwa yanaendelea, ulinzi ulikuwepo wa kutosha kila mahali na kila askari alikuwa amekamatia mtutu wa bunduki sambamba na kumiliki radio call. Yote hayo kuhakikisha usalama unakuwepo eneo hilo. Inspector Felix anawasili kwa kiambatana na baadhi ya makamanda wawili, huku Adriano akiwemo, jumla wanakuwa ni makamanda wanne. Hapa cha kufanya ni kuangalia kwanza kama hawa tuliowapa majukumu ni kweli wanayatekeleza au wapo bize kutazama pambano. Wewe Adriano na ninyi wengine mnaweza kusambaa sasa. Alitoa amri Inspector Felix, walitii amri kasoro Adriano, ambapo yeye alibaki amesimama tu. Hukusikia nilichokisema? Felix akamgeukia Adriano na kumuuliza swali hilo. Bila shaka mimi ndiye ambaye ninatakiwa kuweza kukutuma wewe na sio wewe kunituma mimi. Alijibu. Una kichaa sio bure. Akafoka Felix. Hata hivyo hakujibu chochote kile zaidi ya kwenda kujichanganya na watazamaji ambao walikuwa wamehudhuria pambano lile. Hakujali wala kutii wito wa Inspector Felix. Anajiona nani labda? Natakiwa kumuonesha kwamba kuletwa kwake hapa asijione kwamba ndio mwamba. Aliwaza kwa undani zaidi, mwisho akawa ameishia kushusha pumzi. Ikabidi afanye jukumu lile yeye na wale askari wengine baada ya Adriano kuacha utekelezaji wake. Masaa yakazidi kwenda, watu wakawa wanafurahia mapambano yale ya awali. Hatimaye muda wa mapambano mkubwa ukawa umefika. Mpiganaji Mtanzania ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kuingia ulingoni. Ni shangwe, ndelemo na miluzi ndo ambayo ilikuwa imeshika hatamu. Aliimbwa na kusifiwa na majaji. Wakati huo huo, zamu ya bondia yule kutoka Uturuki naye ikamefika, alipanda ulingoni huku akiwa anatiwa hamasa na watu wachache waliomuunga mkono kwenye safari yake ya kuingia nchini kwa ajili ya pambano. Baada ya taratibu zote, hatimaye pambano likawa limeanza, raundi ya kwanza, raundi ya pili, mpaka raundi ya tatu, kila mtazamaji alikuwa anaonekana kufurahia pambano hilo ambalo kwa nyakati tofauti tofauti wapiganaji walionekana kushambuliana zamu kwa zamu. Hakuwa na dalili ya TKO. Waliamini pambano linaweza kuamuliwa kwa pointi pekee. Lakini raundi ya saba mambo yalikuwa tofauti kwa raia huyu kutoka nchini Uturuki, Bwana Jordan Michael. Alijikuta akiwa anapigwa kama mtoto mdogo.
Alilegea mikono mpaka miguu. Ngumi nzito kutoka kwa Antonio Jackson ambaye alikuwa amekwenda kutua shavuni kwa Jordani ilipelekea bondia huyo kuanguka chini mithili ya gunia la pumba. Pasipo kupoteza muda, kocha wake alitupa taulo ndani kuonesha ishara ya kukubali kushindwa. Lakini licha ya kufanya hivyo, bado Antonio alimshukia Jordani akaendelea kumtwisha ngumi mfululizo mpaka pale mwamuzi alipokuwa ameingilia kati huku akishangiliwa kwa nguvu zote. Wakati watu wa karibu wa bondia Antonio walivamia ulingo ili kujua hali ya bondia wao. Kwingineko, Beyonce na familia yake walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifuatilia pambano lile kupitia televisheni usiku ule. Hivyo nao kama wamefurahishwa na ushindi wa kibabe waliokuwa wamepata Antonio. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, ghafla Beyonce alifanikiwa kumuona rafiki yake wa kuitwa Zahara akiwa ni miongoni mwa wale watu waliokuwa wamevamia ulingo kumjulia hali bondia Jordani Michael kutoka nchini Uturuki. Ndivyo hivyo hali ya taharuki ilivyokuwa iko upande wa Adriano ni Moko, naye alishtuka kumuona mwanamke yule hata siamini macho yake. Ni nini kinakwenda kutokea msikilizaji? Kwa kutulia, bado tuko ndani ya sehemu ya 6. Tutajua tu. Ni yeye au macho yangu? Alijiuliza Beyonce baada ya kumuona yule binti ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wameingia mlingoni kumjulia hali bondia Jordan Michael aliyepokea kichapo kutoka kwa Antonio Jackson. Hata hivyo, purukushani ya watu ambao walikuwa wanashangilia ushindi wa Antonio huku wengine wakiwa wanavamia ulingo uliweza kupelekea Beyonce kutofanikiwa kumuona tena. Lakini kichwani mwake alikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza ni yeye, swali la pili kama ni yeye, kwa nini alikuwa ameshindwa kumpa taarifa? Mwisho wa yote aliona hatopata usingizi kama hatojua ukweli. Nahitaji kutoka, hebu washa gari kabisa. Moja kwa moja kama mpigia simu dereva wake, akanyanyuka pale kitini, akazama ndani, akajiandaa haraka haraka, hata hakuhitaji kuandaliwa. Na dakika 5 alikuwa tayari kwa ajili ya kutoka. Alipita sebuleni kama upepo pasipo kuwashirikisha wazazi wake ambao walikuwa busy kutazama ule mtanange wa ngumi. Nje alizama ndani ya gari kama amemtajia dereva wake mahali pa kwenda, akamsisitiza atumie muda mfupi tu kufika na si vinginevyo, ambapo safari ilikuwa ni kwenda kule ilipofanyika pambano. Wakati huo huo kwenye eneo lile watu tayari walikuwa wameshasambaa kila eneo. Stori kubwa ilikuwa inazungumzwa eneo hilo ilikuwa ni kuhusu ushindi aliokuwa ameupata Antonio kwa kumtandika Mturuki yule kwa TKO. Waandishi wa habari wale wa online walionekanika kuchakalika kuhoji baadhi ya mashabiki, pakawa na watu wengine walikuwa wanaonekanika kupanda magari yao na kuondoka kwenye tukio lile, kwa maana pambano lilikuwa limeshafika tamati na bingwa alikuwa ameshajulikana. Beyonce anawasili eneo lile, anafungua mlango wa gari haraka haraka na kisha anajichanganya kwenye ule umati wa watu kwa akiwa anamuulizia yule bondia aliyekuwa amechezea kichapo. Ikawa ni kazi ngumu upande wake kuweza kuonana na yule mpiganaji, lakini punde si punde aliambiwa eneo alilopo ilikuwa ni kwenye parking ya magari na tayari gari alilomo bondia yule lilikuwa likiondoka sehemu hiyo. Ikabidi kurudi kwenye gari lake haraka sana, akazama ndani na kumpa maelekezo dereva wake aifuate gari ile aliyomo bondia Jordan Michael. Hakikisha hauipotezi, alisema kwa jazba Beyonce akimsisitiza dereva kuwa makini kufuatilia gari lile. Oya, wapi unakwenda muda huu? Upande wa pili nako Adriano alikuwa amemwambia kamanda huyu ambaye alikuwepo kwenye usukani aachie usukani ili aifuatilie ile gari ambayo ilikuwa imembeba Jordan. Ndipo kamanda yule alipokuwa amemuuliza swali hilo, hata hivyo hakumjibu swali lake zaidi ya kumtaka apishe siti. Unajiona mbabe sana wewe jamaa, si ndio? Isitoshe wewe ni mlinzi tu. Una mipaka yako na sio kila maamuzi unatakiwa kuweza kuyafanya. Aliongeza kusema askari wa Adriano akamkaba shingo na kumchoboa ndani ya gari kisha akakalia siti, akawasha na kuifuata ile gari. Mlango na mkanda alivifunga huku gari ikiwa imeshakolea mwendo. Gari iko wapi? Muda mfupi baadaye Inspector Felix anafika mahali hapo anamuuliza askari huyo kuhusu gari, akamjibu yule jamaa ameondoka nalo. Nini? Felix akashtuka sana na kulaani kitendo hicho cha kumwachia Adriano gari. Umefanya uzembe kamanda. Ina maana kwamba mara hii tayari mmeanza kumwamini? Mnaweza kumwamini moja kwa moja mtu ambaye sio askari, mtu ambaye hatujui hata uso wake? Hebu sikilizeni basi. Hatutakiwi kumwamini huyu mtu moja kwa moja. Msione kaaminika mbele ya IGP Mabeo. Ni akili kubwa sana ambayo imetumika, kwani hata yeye mwenyewe pia hamwamini. Hivyo basi kama atarudi kwenye ngo yetu haya zingatieni, lakini endapo kama hatarudi basi kutakuwa kuna namna. Mbona mnafanya mambo kienyeji sana nyinyi? Mkuu sikudhamiria, akajitetea kamanda huyu. Kwa nini? Unataka kusema kwamba ulipambana naye? Akauliza Inspector Felix. Ndiyo, ila sikufanikiwa, alinizidi ujanja, alijibu. Makamanda wengine walimcheka mwenzao, hata hivyo vicheko vyao havikudumu. Felix alikemea. Acheni kumcheka mwenzenu, sioni cha kuchekesha hapa.
Ila tu hiki ambacho kimetokea inatakiwa kiwe ni kama funzo kwa ninyi. Sawa sawa, akasema Felix. Sawa mkuu. Walitikia pamoja huku nyuso zao zikiwa zimekunja ndita. Muda mfupi baadaye ghafla moto ukaibuka malapo. Safari hii baadhi ya magari yaliyokuwa yameegeshwa eneo hilo ndio ambayo yalikuwa yanawaka moto. Twendeni. Inspector Felix akamlisha kikosi wasogele eneo la tukio, nao wakawa wamepata kuona namna jinsi magari yalivyokuwa yanawaka moto, huku wamiliki wakiwa katika hali ya taharuki, ingawaje juhudi kubwa ilikuwa ikifanyika kuhakikisha kwamba moto ule unazimwa kabla haujaenea eneo lote na kusababisha madhara makubwa. Kwenye radio call, milio ya risasi ilikuwa inasikika na honi za magari. Barabara ya Moro over na unawapata Mov ameonekanika, ongezeni kikosi, ongezeni kikosi. Kwa mikaruzo ya hapa na pale ilikuwa inasikika sauti ya kamanda ikisema hivyo, na askari wao kiongozwa na Inspector Felix wakawa wako makini sana kusikiliza kile kinachozungumzwa. Japo mawasiliano yalikuwa yanasikika kwa kukwama kwama, lakini walikuwa wamefanikiwa kumuelewa. Mwovu ameonekanika, na kwa mujibu wa maelekezo yale wapo upande wa barabara ya Morogoro, hivyo wanatoka nje ya jiji. Je, watafanyaje ili hali gari ametoweka nayo Adriano? Na je, yeye ndo muovu anayefikiriwa au ni mtu mwingine kabisa? Ni maswali ambayo Inspector Felix alikuwa anajiuliza kichwani mwake. Nyote mna silaha, ndio maana yake? Mwisho wa tafakuri yake aliuliza. Ndio, walijibu. Bado hakuna haja ya kupoteza muda, ikodiwe taksi haraka sana iwezekanavyo afuatiliwe huyo mtu. Aliongeza kusema. Upesi upesi wakawa wametoka eneo hilo ambapo ng'ambo ya barabara ndipo kilipo kituo cha taksi, walivuka na kuvamia kituo kile. Woga ukawafanya madereva taksi wa kituo hicho kuhofia kiasi cha kuingiwa na wasiwasi usiku huo. Lakini Inspector Felix aliwatoa wasiwasi na kuwatabanaisha dhumuni lao. Walau wakawa wamepata pozo la nafsi. Wakatoa ushirikiano kama raia, wakawa wamekabidhi taksi jeshi hilo. Wakati huo huo upande wa pili, baada ya mbio ndefu hatimaye walikuwa wamefika ukingoni. Gari ile ambayo ilikuwa ikifukuzwa ilifika mahala ikasimama. Vivyo hivyo ile ya nyuma nayo ikasimama. Mlango ukafunguliwa na akateremka askari mmoja, huku mkononi akiwa ameshika bastola yake, akaikoki akishusha pumzi ndefu kwanza, kisha kama amezipiga hatua polepole kuikaribia gari ile pasi na kuona uoga, maana aliyekuwa amemfuatilia hakumtambua. Alimuona mara moja tu tena mgongo pindi alipokuwa akiingia kwenye gari baada ya kutekeleza tukio la moto. Toka ndani ya gari, tupambane kiume kama kweli ni mwanaume. Tunakosa usingizi kwa ajili yako mpuuzi mmoja. Umechoma moto jengo lile la biashara, umechoma moto masoko. Kimsingi hatuwezi kabisa kuvumilia. Toka ndani kuoneshe mbwa wewe. Alifoka askari kwa kujiamini kabisa, na punde si punde mlango wa gari iliyoko mbele yako umefunguliwa tena kwa teke takatifu. Mwanaume aliyekuwemo ndani ya gari lile aliteremka na akasimama kidete na kumtazama askari ambaye alikuwa amejitolea maisha yake. Muda huo huo akamulikwa usoni na tochi yenye mwanga mwembamba mnyoofu. Kikawa ni kitendo cha sekunde mbili pekee. Ni kazi ilikuwa imefanywa na mtu aliyekuwa amesalia kwenye gari. Na baada ya kufanya vile alikunja kona haraka sana akaondoka zake eneo la tukio. Ah, kumbe ni wewe. Alipigwa risasi kama njugu askari kabla hajataka kutoa shuhuda yoyote ile alikuwa ameshuhudia kutoka kwa huyo mtu. Baada ya kumuua akarudi ndani ya gari. Sasa safari ikawa ni kumfuata yule mtu ambaye alikuwa amemmulika. Lengo la kufanya vile, alikuwa anataka kumalizana naye mapema, akifikiria kwamba huenda ile tochi iliyokuwa imemulika ilikuwa ni kamera. Sasa ikawa ni kizaazaa. Gari aliyokuwa ameitumia huyu jamaa ilikuwa na mwendo mkali, sio mchezo. Ila hata hivyo juhudi zake ziliota mbawa baada ya kutokea ajali iliyokuwa imesababishwa na yule mtu ambaye alikuwa amempiga tochi jamaa. Lori la mafuta ilianguka katikati ya barabara na kulipuka. Ikamfanya mwamba afeli mission yake ya kummaliza yule mtu. Fala yule nimekuwa mzembe sana kwa mambo mawili. Kwa hiyo ni mchezo ambao walikuwa wameuandae. Nadhani sasa watanigundua mapema sana. Shit. Mwamba akabaki na jilaumu mwenyewe. Ikiwa kwingineko nako Adriano na Beyonce wote wanafika kwenye hoteli ile ambayo alikuwa amefikia bondia Jordan Michael na jopo lake, akiwemo yule mwanamke ambaye Adriano kwa upande wake alikuwa anahisi amemfananisha. Jambo ambalo ni hivyo hivyo pia kwa upande wa Beyonce. Ujio wa wawili hao kila mmoja upande wake alitaka kuthibitisha kama ni yeye, iweje awe hai? Kama sio, kwa nini wafanane kila nukta na wala hakuwahi kabisa kuniambia kama ana pacha wake? Ni maswali ambayo upande wake Adriano alikuwa anajiuliza. Kuna nini hapa msikilizaji? Na anayefanya mauaji kule ni nani? Mbona Mungu wetu yuko huku? Hilo basi likawa ni jambo tata ambalo likawa limemchanganya sana Adriano. Ni maswali ambayo alikuwa anajiuliza akiwa yumo ndani ya gari akiangalia yote yanayoendelea kwenye parking ya hoteli ile ambayo alikuwa amefikia bondia Jordan Michael sambamba na jopo lake.
Mahali hapo ndipo ulipokuwa mwisho wa safari yao. Hakuwa na haraka ya kutelemka kwenye gari, alishuhudia kwa macho yake tu mchezo mzima. Jordan ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kutelemka, kisha akafuatia yule mwanamke ambaye alikuwa amezua hali ya sintofahamu kwa Adriano na Beyonce, kisha wakatelemka wanaume wengine wawili. Wakazama ndani ya jengo lile refu, hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Muda huo Adriano akafungua mlango wa gari akawa amewafuata. Hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa amefanya Beyonce, ingawaje baada ya kumwona Adriano akarudi nyuma kidogo. Akajibanza ubavuni mwa gari akachungulia namna Adriano alivyokuwa anatembea haraka haraka kuwafuata wale watu. Amefuata nini huku? Akajiuliza Beyonce akishtushwa na uwepo wa Adriano eneo lile. Akakumbuka na tukio lile la siku ile ambayo Adriano alikuwa amepigwa na butwaa alipokuwa ameona picha ya yule mwanamke kwenye bango maalum alilokuwa amelitengeneza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Matukio mawili yanamfanya jiulize, ina maana kwamba anamfahamu? Ila mbona Zahra hataki kuwa mwazi? Amekana kabisa kuhusu yeye kuwahi kuishi Tanzania licha ya hapo awali aliniambia jambo hili. Na kama haya yote ninayokuwa nawaza ni batili, basi kutakuwa kuna namna nyingine hapa. Jeshi la polisi nataka ndio shirikiane naye. Hii inanivuruga sana. Nitahakikisha kwamba naujua ukweli wote. Aliwaza sana Beyonce. Muda huo huo ndani ya hoteli Adriano alikuwa amepanda lifti moja kwa moja na wale watu. Wakiwa ndani ya lifti hiyo alikuwa anawatizama wote kwa kina, mmoja baada ya mwingine, licha ya wote kuonekanika wenye nyuso za hofu wakitishwa na muonekano wa Adriano. Hatimaye lifti ikawa imefika tamati, wakawa wametoka naye hivyo hivyo Adriano, lakini baadaye alipanda lifti nyingine ambayo ilimshusha chini. Akatoka ndani ya jengo akazama ndani ya gari na kuondoka mara hapo. Ni yeye, lakini inawezekana vipi awe hai? Na kama yuko hai miaka yote alikuwa yuko wapi? Nakumbuka nilimpoteza kwenye misheni yangu ya kwanza kabisa. Misheni ya pili mimi nilipokuwa nimetoka Chikurubi, sikuwahi kumuona. Alipokuwa ndani ya gari Adriano alijiuliza maswali hayo. Alishusha pumzi ndefu kisha akaongeza kujiuliza na nafsi yake pasipo hata kupata majibu. Na mwisho wa yote alipania kutafuta ukweli kuhusu yule mwanamke ambaye ni Mercy binti Zongo. Unamkumbuka kwenye mwaji mwenye tabasamu? Mwanamke ambaye miaka mingi iliyopita alikuwa kwenye mahusiano naye nusu ya kuoana. Siku ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni ile siku ambayo alipigwa risasi wakati akanavishwa pete. Hakuweza kumtia machoni mwake tena mpaka pale alipokuwa amesikia amepoteza maisha. Alibaki kuamini hivyo, lakini leo alikuwa anafanikiwa kumuona tena na amejiridhisha kabisa ya kwamba ni yeye yupo hai. Huku nyuma nako Beyonce alijitokeza sasa, alikwenda mapokezi na kutoa maelekezo ya watu aliokuwa amewaona wakiwa wanaingia ndani ya hoteli hiyo. Ambapo alijitambulisha kama shabiki wa bondia Jordan, hivyo alikuwa anahitaji chumba lichopo ili aende kuonana naye. Lakini hilo swala likawa ni gumu. Alinyimwa ridhaa hiyo. Baada ya kuona swala hilo linachukua taswira pana, alifungua mkoba wake akawa ametoa kibunda cha pesa na kukibwaga mbele ya mhusika mapokezi. Sipo tayari kuchukua pesa yako, itoe mbele yangu. Siwezi kuruhusu kwenda kuonana naye. Huo ni utaratibu uliopo hapa tangu afike. Alijibiwa Beyonce na hakuitikia neno. Aliamini maneno yake hayatokuwa na uhai kama pesa imeshindwa kumshawishi mtu huyo. Alichukua kibunda chake na kukirudisha ndani ya mkoba, kisha akawa ametoka ndani ya hoteli hiyo huku akiwa ameghadhabika kweli kweli. Alipoingia ndani ya gari lake aliongea maneno machache tu akimwambia dereva wake waondoke. Adriano anawasili kwenye hoteli ambayo alikuwa amepangiwa kuishi. Ni hoteli ya kawaida tu iliyoko pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Alipokuwa amezama ndani na kufungua mlango wa chumba chake, alikuta askari watatu wakiwa wameketi kwenye kitanda, akiwemo Inspector Felix. Ujio wake ukawafanya wote kunyanyuka. Tabasamu la dharau likaonekanika usoni mwa kamanda huyu Felix, ambaye mkononi alikuwa amekamata bastola yake akipiga piga kwenye kiganja cha mkono wake wa kulia. Mwishowe anaikoki kwa Adriano kisha kuwatazama tu. Gari iko wapi? Aliulizwa. Aliyehoji swali hilo alikuwa ni askari Felix. Huu ndio utaratibu wenu? Akauliza Adriano badala ya kujibu swali. Jibu swali. Gari uliloondoka nalo liko wapi brother? Alifoka Felix. Wakati huo tayari alikuwa ameshamkaribia Adriano karibu yake. Liko nje, alijibu. Kwa nini uliamua kuondoka nalo? Akaulizwa tena, lakini swali hili Adriano hakulijibu. Zaidi yote kama amesogelea engo ya nguo polepole, akawa amepunguza nguo mwilini mwake. Kamanda Felix akaendelea kuzungumza naye. Sikia, we ni bwege tu kama bwege wengine. Usitaki kujiona ni mwamba kisa umeaminika na bwana Mabeo. Unatakiwa kutambua una mipaka yako. Tambua wewe sio askari kama tulivyo sisi. Wewe ni mlinzi, kwa hiyo una mengi sana kujifunza kutoka kwetu. Pengine utaweza kufikia asilimia kadhaa kile ambacho tunachokifanya sisi. Mimi ndio kiongozi. Weka akilini hii kitu bro. Ikitokea kwenye operation husika umeambatana na mimi, basi kaa ukijua mimi ndio kiongozi wako. Nina mamlaka ya kukutuma, ila wewe huna mamlaka ya kunituma mimi.
Ila kama ikitokea kwenye kundi husika mimi sipo, basi mtakuwa na utaratibu wenu wewe na askari ambao utakuwa umeambatana nao. Hivyo basi usirudie kufanya ujinga uliofanya leo. Makamanda, tunazetuni. Baada ya kusema hayo, Inspector Felix na jopo lake wakawa wametoka ndani ya chumba hicho alalacho Adriano. Wakiwa nje hoteli wakaendelea kumzungumzia Adriano, wakihisi pengine ndo muhalifu, lakini pia walikuwa wanajiuliza ni wapi alikokuwa amekwenda. Haitoshi, wakagusia na yale mawasiliano ya muda ule, mawasiliano ambayo yalikuwa yamesikika kwa kukwamakwama, ingawaje yalikuwa yameeleweka, yakiambatanisha hali isiyokuwa ya kawaida kati ya askari na mtu ambaye walikuwa wanamuita muovu. Wakati utafika tutakuja kujulikana tu. Nadhani kwa sasa hivi ni kuishi naye kwa umakini sana. Unajua binafsi nilikuwa napenda huyu mtu tuungane naye kwa kuwa niliona ni chaguo sahihi, lakini baada ya kufikiria kwa kina nikaona ni ujinga nilikuwa nimeweza kupendekeza. Na ndio maana najaribu kuweza kumfanyia kila baya ili tu abwage manyanga. Sasa basi, kazi iliyopo ni moja tu, kuhakikisha kwamba anavuliwa ile maski ili tuweze kumjua kinagaubaga ni nani. Mwisho wa maswali yao, Felix akaweka mpango mkakati bayana. Nao wakakubaliana kutekeleza jambo hilo kwa kumvua maski Adriano. Na sasa waliondoka zao. Usiku tayari ulikuwa ni mrefu, walikuwa wanahitaji kupumzika kwa ajili ya kuweza kujiandaa upya na majukumu yaliyo mbele yao patakapopambazuka. Sawa bana. Asubuhi na mapema kwenye moja kati ya nyumba ya kawaida katika moja ya mitaa ya Uswahilini, sauti ya kike ilisikika ikimwamsha mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Jacobo. Amka, kumekucha Jacobo, amka. Ilisikika sauti hiyo ambayo ilidumu kwa muda mrefu. Hatimaye Jacobo akaamka kwa kukurupuka. Alipokuwa ameketi kitandani, alikumbana na swali kutoka mwanamke huyo. Aniambia, jana usiku ulitoka wapi? Umekuja muda mbaya sana, alafu kama ulikuwa unakimbizwa hivi. Jacobo hakujibu swali hilo. Alijipikicha macho yake kwa kiganja cha mkono, akawa ameshuka kitandani na kulifuata begi lake. Akalifungua, akaangalia vitu vyake kama vilikuwa vimetimia. Akagundua kila kitu kipo sawa. Akafunga zipu la begi la haraka, akaokota sakafuni shati lake akalivaa. Kwa mara nyingine tena akakamata begi lake kwa ajili ya kuondoka zake. Ila kabla hajaondoka akashikwa mkono na mwanamke huyo. Akawa amemgeukia na kumuuliza nini shida. Ujio wako umenifanya nishindwe kuingiza wateja wangu. Na kama mnavyojua waga sipendi ujuaji kwenye biashara yangu. Alijibiwa. Jibu hilo likamfanya Jacob kujua nini mwanamke alichokuwa anakihitaji ni pesa, na kwa kuwa alikuwa anayo pesa alimpa pesa nyingi iliyomfanya mwanamke huyo aachie tabasamu bashasha. Ni kahaba. Usiku wa jana alimsitiri huyu jamaa aliyekuwa amefahamika kwa jina la Jacobo. Na Jacobo ni yule jamaa ambaye alikuwa amekamilisha mchezo wa kumpiga tochi mwamba yule ambaye alikuwa amemfuata kwa lengo la kumjua ni nani, huku askari aliyeambatana naye lengo likiwa ni kumua kabisa. Badala yake alikufa yeye licha ya kuweza kumtambua kwa sura, ingawa Jacobo ambaye naye alikuwa ni shuhuda alifanikiwa kutoweka. Alipoondoka mtaani hapo alipiga simu kwenye moja kati ya kituo cha polisi akiomba kuonana na IGP Mabeo. Alipoulizwa kwa dhumuni gani, akajibu kumtambua mtu hatari anayefanya mabalaa kwa sasa hivi ndani ya Dar es Salaam. Bana nini kinakwenda kutokea? Ni nani aliyekuwa amenaswa na kamera ya Jacobo? Na je, kweli Mercy ni mzima? Mercy Zongo, Mercy binti Zongo, wanamkumbuka? Kwenye simulizi ya muuaji mwenye tabasamu ndiko alikopatikana binti huyo akiwa na mahusiano na mtaalamu Adriano, lakini pia alipigwa risasi kwenye sikio yake kuvalishwa pete ya uchumba. Tukutane katika episode inayofuata msikilizaji, kutaka kupata kujua kilichokuwa kimejili katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu iitwayo Inspector Mocko, mlinzi kutoka jela. Yaani yule muhuni ambaye ni mhalifu koma ndo anayemchukua na kumfanya kuwa inspector wa jeshi la polisi. Alex kazi anayo. Hapana, sio Alex, Felix kazi anayo. Kwa sababu anataka ukubwa mbele ya mtaalamu Mocko, afu Mocko hata ajali. Mbaya hiyo. Vita yao ndo ya chini chini, yeye alimtaka aweze kuungana naye, lakini mwisho wa siku anajuta kwa nini alikubali kuungana na huyo mwamba. Sawa, majibu tutayapata katika sehemu inayofuata msikilizaji. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri Inspector Mocko, mlinzi kutoka jela. Iko SMS hapo sasa hivi, au tucheki WhatsApp kupitia 0677 062 012 upate kujipatia simulizi. Bye bye.